Karibuni tena, karibuni tena, tunaenda part 2. Leo nazungumzia swala la usanii na ninataka kulieka wazi, ninataka kulieka wazi. Niliwaambia mamangu alikuwa ni msanii, na hii hakuniambia mamangu mwenyewe, anti yangu, sistake babangu ndiye aliyenielezea. Unajua kuna vitu hata wewe mwenyewe mzazi huwezi ukamwelezea mtoto wako. Story tu za mamangu zenye nilikuwa nikisikia ni hiyo mambo, alikuwa anapenda kwenda klabu, anapenda kwenda kupati, anapenda, unaona vitu kama hivyo. Haya. Unajua mamangu alikuja kuingia kwenye haya magrupu ya haya tunaona kama magrupu. Unajua kuna hawa wasichana hutoka makwao ama huacha wazazi wao ama huacha familia zao, wakaenda wakakodi nyumba wakakaa mahali pamoja wakifanya hizi biashara. Wengine hufanya biashara za kujiuza, wengine huenda kukaa tu kwa sababu wamekosa pa kukaa, wengine huenda kukaa kwa sababu wanataka kufanya mambo yao fulani fulani. Mamangu alienda kukaa kwa sababu alikuwa amekosa pa kukaa alipofiliwa na mama yao. Niliwaelezea historia ya mamangu, mamake, kwamba walikuwa ni wale watu walikuwa wametengwa na ukoo. Sasa mamangu alipokosa pa kukaa ndipo alipokwenda kuingia hizi grupu za wasichana wanaokaa na kufanya mambo yao wenyewe. Lakini mamangu hakuwa ameenda kule kufanya kama hizo biashara za kujiuza. Yeye alikuwa ameenda kutafuta mahali pa kukaa, ndio akajikuta ameingia katika hizo grupu za usanii na uigizaji. Leo nataka tulizungumzia hili swala la usanii kwa sababu yule ambaye hajui ajue, na yule ambaye anajua ajue anakaa pale kufanya nini. Yes, kwa sababu huwa wakati mwingine wasanii wanasema jamii inatuona kama matako yao. Yes, jamii tunawaona kama matako yetu kwa sababu huwa kuna sababu. Pia niliwaambia kwamba nilipokuwa Dubai nilijifunza kitu kuhusu watu wanaojiita wasanii. Na huwa kuna wasanii mbalimbali. Si kwamba eti mpiga mziki ni msanii, mfanya drama ni msanii, mchekeshaji ni msanii. Huwa kuna wasanii mbalimbali. Yaani wale watu ambao labda zamani walikuwa wanatumiwa kama na vyombo vya TV, vyombo vya redio kuweka, yani kuvutia na Tanzania wanasema kivutio cha utalii, kuvutia wasikilizaji, kuvutia watazamaji. Lazima TV iweke drama, lazima redio iweke wachekeshaji na hivyo, na watu kama hawa wapo. Na pia nilisikia katika mashehe wakitoa mawaidha kwamba wakati wa mitume pia watu hawa walikuwepo. Nilivyokuwa Dubai nilijifunza ni kwa nini hata katika jamii ya Waislamu huwa kuna wasanii. Waislamu wanawachukua hawa kama watu walio na mapungufu ya akili. Hii nilitoa kwa shekhe wa Dubai. Unajua nchi za Kiarabu mtu akiitwa shekhe huwa ama ni hata katika Kiislamu, lakini tuseme kama huku kwetu sisi shekhe tunamuona tu, ukisikia shekhe unajua ni mwalimu wa dini ya Kiislamu. Lakini shekhe ni mtu mkubwa mwenye cheo fulani aliyesoma na akapata digrii zake katika Qur'ani. Huyo ndiye anaitwa shekhe. Ni mtu mkubwa, yani ni mtu ambaye hawa watu wa Afrika wangekuwa wanaheshimika kama vile wanavyoheshimika Waarabuni, basi wangekuwa ni mamilioni, mabilionias. Yani sisi cheo chao kwetu wao ni kama mabilionias. Ni watu wa maana sana, wa muhimu sana duniani na akhera. Ni watu tuseme kama mimi binadamu nikiulizwa naweza kusema shekhe ni mtu ambaye ashafuzu. Kwa sababu anayofanya shekhe, anayoyajua shekhe, subira aliyo nayo shekhe mimi sina. Haya. Sasa shekhe wa Dubai huyo kingi sasa. Kulikuwa na harusi, msichana wake alikuwa anaolewa. Unajua I love Dubai, nilipokuwa ninafanya kazi, wafanyaji kazi wanachukuliwa kama familia. Ndio kwa sababu ukipata visa ya Dubai, wewe unahesabika kama Emarati, mtu wa Emarati. Visa unaweza kufanya kazi hadi 30 years. Yes. Sisi wengine tulikosa bahati kwa sababu za kifamilia. Ikabidi tu cancel visa turudi nyumbani, tukale mihogo. Wafurahi. Huwa kila siku nasema adui yako sio yule mtu aliye mbali. Adui yako ni ule ndugu yako, rafiki yako, mzazi wako, mtoto wako, yani mtu anayekujua vizuri.
Huyo ndiye adui yako. Kuwa sana makini na mtu yote ambaye uko karibu naye, mke wako, mume wako, especially kama hana imani ya kidini, hajui Mwenyezi Mungu, hajui kusamehe, hajui kwamba hili nikifanya ni baya, bora yeye aridhishe roho yake. Kuwa makini sana na mtu wa karibu yako, jirani yako, rafiki yako, mume wako, mke wako, mtoto wako. Adui ni mtu yoyote anayekujua vizuri. Leo sitazungumza hilo. Sasa kulikuwa Sheikh Rashid alikuwa na harusi ya mtoto wake. Mimi nilikuwa ni nani wake, mfanyaji kazi wake. Nilikuwa ni msichana mkubwa 24 years. Sasa wakati wa hii harusi tukajumlishwa, kwa sababu pia huwa ile wakati wa kupanga panga kutapikwa nini, mtafanya nini, ni nani ana ujuzi na kitu gani, lazima sisi wafanyaji kazi tulikuwa 24 nani pale, wafanyakazi 24 sote pamoja na wanaume na wanawake. Kila mtu alikuwa na kazi yake muhimu. Mi kazi yangu ilikuwa ni ile ya kubeba vibeti nikiwapeleka everywhere kwenye wanaenda. Haya, kwa sababu nilikuwa najua Kizungu, sasa ile communication na watu tukitoka kule nje. Haya. Sasa tukaitwa katika ile hali ya kupanga panga kwamba kutakuja watumbuizaji. Nikashtuka, nikaona kwani pia watu wakubwa kama hao walioshikililia dini pia wanaweza kuleta watumbuizaji kama wasanii, sijui hao wenye kucheza ngoma hao, Sharik, Shakira ding, Shakira ding, wakutingisha matako. Unajua hiyo Shakira ni eh? Wakaitwa tukaambiwa tuwaandikie zile kadi za mwaliko, events card, tukawaandikia. Sasa mimi nikawa najiuliza maswali, nikaanza kumuuliza, kwani pia nyinyi, nilikuwa kila kitu mimi nauliza pale. Unajua alikuwa ni kazi yangu ya kwanza kwenda kufanya na watu VIP, very important people. Nikauliza, kwani mkifanya harusi pia nyinyi huwa mnaleta hawa wasanii wacheza ngoma? Alikuwa nilisema ni wacheza ngoma. Hawa watu wanacheza ngoma wakiwa uchi na nini na nini, because ile ni family ya kuheshimika. Unajua kuna vitu vingine hata huwezi ukaimagine. Akaniambia, yeah, hao wapungufu wa akili, hao hayawani huwa lazima waje wachekeshe watu siku ya sherehe. Yes. Sasa nataka kuzungumzia kuhusu, nilikuwa nazungumzia kuhusu nilipotaka kuingia katika hicho chama cha uimbaji. Na najua kabisa kwamba dini inakataza, lakini mimi kwa sababu nimeona kuna wanawake pale wa Kiislamu na wanaume pale, why not me? Why not me nisiende? Na nilikuwa nikisimama hivi nikijirekodi sauti yangu nasikia yes, inaweza. Kwa hivyo na mimi nikawa nataka, kwanza hamu yangu kubwa ilikuwa ni ile kusimama jukwaani nionekane. Haya, nikaulizia ulizia, lakini kila aliyekuwa akinitransfer kwenye hii connection ya mimi kwenda kufanya interview ana demand kwanza nilale na yeye ndiyo anipeleke. Nilale na yeye ndiyo anipeleke. Hivi ndivyo usanii unavyoenda. Ndio kwa sababu nilisema katika video yangu moja, yaani utamwona msanii ni mzuri, ni public figure vizuri, ni influence vizuri, ana kila kitu vizuri, lakini hakuna tako zuri linalotoa mavi masafi. Hiyo nayo muwe mnaiweka akilini. Wewe ukitaka kuwa msanii kuwa, ukitaka, na ndio kwa sababu unaona hawa wasanii wakifikisha miaka 40, 45 wanarudi kwa Mwenyezi Mungu, wanaanza kutubu. Tukiangalia kama kina Muhammad Ali, kina sijui kina John Cena, sijui ni kina nani, wanafika ule umri wanajua kumbe dunia haina maana, wanataka kutubu. Nikiongezea tena katika swala lingine la zinaa na usanii, yaani siwapondi na wala sisemi kwamba msifanye kazi zenu, lakini nataka mfanye ile kazi mwenye hajui awe anajua, na mwenye anajua awe anajua zaidi. Tukiongezea pia wakati huo kina Alikiba wakiwa wasanii na kina wakiwa wachanga wachanga, wasanii wachanga wachanga, vioo vya jamii. Hapa tu mimi ndo nilichukia usanii. Alikiba alikuja kaa kwenye interview moja akasema kwamba unapo create zile scene huwa ni lazima muwe mnafanya mapenzi. Na Diamond pia alikuja akalithibitisha hili. Kwa hivyo hakuna vile utaondoa zinaa na usanii. Yaani hii nataka iende kwa watoto wetu wa Kiislamu ambao na wao wanajifanya ni wasanii.
Tunawaona kama matako yetu. Hii sio siri, hii ni kitu kila mtu inafaa.